Muda ambao umekaa kwenye game na mafanikio yako unahisi vinaendana au ni tofauti?
Vinaendana tu. Kwa sababu gani? Unajua kila kijiji kina mambo yake. Kuna kijiji kingine utalima sana lakini rutuba ndogo. Sasa usiseme sijafanikiwa. Umeelewa? Ila hujafanikiwa zaidi. Kuna kufanikiwa na kufanikiwa zaidi. Nikiwa na banda kama hili, hasa hayo mambo mengine sema umefanikiwa, yani umefanikiwa, ila hujafanikiwa zaidi, hujafika pale ambapo watu wengine wamefika. Sasa watu wengine wanakuhusu nini? Unapokuwa kwenye kampuni tu unafanya kazi, usiseme mbona silipi mshahara kama huyu, kama watu wengine, mbona mshahara mnilipi kama yule. Haitakiwi. Sema niongezeni mshahara. Usiseme mbona silipi kama yule, wewe ulikuja na yule. Mnazaliwa tumbo moja tu, mwingine anakuwa hapa chini, mwingine anakuwa juu. Mbona umlilii baba yako mama yako, kwa nini? Mbona niko hivi mimi sina akili, wewe ana akili sana. Wewe panga mipango yako mwenyewe, masilahi dai mwenyewe. Na sasa hivi mimi siwezi kusema sijafanikiwa. Hao watoto naokuambia walikuwa watoto walikuwa wamezaliwa, wamekuwa mpaka wamezana wao. Na hiyo kazi ilikuwa ndio hiyo. Majuto, marehemu Majuto namkumbuka hapa. Kaja kupata gari na yeye. Uzeeni, sherehe. Na akawa analipwa tofauti na zamani. Steps huko nini? Umeona? Uzeeni. Sherehe. Uzeeni. Na watu wengi wengine wamepata uzeeni. Kwa hiyo kupata ni majaliwa. Wewe upo tu unafanya fanya tu, lakini kuna mtu ana uongozi, alafu bado kuna waongo. Mtu anashagalia mwenzie anasema yake. Ndio maana kwamba wale wafanikiwa katika waendesha magari saa nyingine 6%. Unaelewa? Kwa hiyo ina maana watu wanafanikiwa sasa hivi. Kwanza hiyo sanaa ni kazi. Sasa hivi kuna vyombo mbalimbali, mitandao kibao nini. Sisi zamani ndio maana kwamba zamani tulikuwa tunafanya burudani tu. Kama mtu anatoa mwali wake pale anaenda kucheza basi, atakupa shilingi ngapi? Utakunywa pombe tu. Kwa hiyo sanaa sasa hivi ni kazi. Sio maajabu kutokea watu wakaendesha magari na ukamsikia mtu ana semi lake baadaye. Mchekeshaji anaye ana semi. Kawaida tu. Kwa sasa hivi ni maendeleo yako juu tofauti na sisi tulikuwa tunafanya enzi hizo. Kwa sababu hata sisi tumepiga maendeleo vile vile. Na maendeleo yenyewe tumeyakuta miaka hii. Sio miaka hiyo. Umeelewa? Miaka hii ambayo kuna media chungu mzima, vyombo mbalimbali. Umeelewa? Wewe unaweza kuitwa peke yako kwenda kuchekesha mtu huko. Sasa zamani nani? Zamani mnaitwa kikundi. Umeona? Mnaitwa kikundi.
Kunakuwa kuna mgawanyo mkubwa.
Hata Kaole kwa mfano, si kundi la watu karibu 100 na. Sasa wewe pale unapata shilingi ngapi, mnagawanaje? Si lazima agawane mtu mmoja. Mtu mmoja ndo ashike agawe. Ushaelewa? Sasa akigao ya mtu mmoja anakuwaje? Kwa hata usimlaumu. Katengeneza kundi ili mambo yake yawe hivi.
Sawa. Mzee Pembe ni baba mwenye nyumba wa wapangaji wangapi? Naona hapa kuna nyumba kubwa, naona vyumba vingi. Nahisi kama kuna wapangaji. Wewe ni baba mwenye nyumba wa wapangaji wangapi?
Mimi baba mwenye nyumba wapangaji 8.
Sio wapangaji 8. Navuna mpunga.
Senti tu. Sasa mpangaji anatoa shilingi ngapi? Unaweza kukaa ukategemea nyumba.
Ina boost.
Ina boost hiyo sawa kweli.
Ina boost, inapunguza ukali wa maisha.
Ni kweli kabisa. Alafu hata kama kidogo mambo kwendea kombo, uendi kukopa mbali. Unakopa momo.
Unamshtua mpangaji.
Sasa brother vipi sasa? Ili mradi unaishi naye kama ndugu, usiishi kama wewe ndo nani sijui. Kwa hiyo mnaishi kindugu pale. Sasa vipi bwana? La umeme ipo hapo. Inaleta nafuu kweli. Sio ndo uegemee kwamba uko, yani sio nani. Yaani ina nafuu tu. Lakini lazima uchakalike na mambo yako. Hiyo ziada.
Uliniambia una watoto 10 na wajukuu 12 kama sikosei. Ni Hapa nyumbani umebaki na watoto wangapi?
Hapa kuna, yani hapa hawapo watoto wanne, watoto watano hawapo hapa. Hapa kuna watano.
Na wajukuu?
Wajukuu wengine wako Moshi huko kwa mama zao, ila sasa hivi wapo hapa kwa likizo hii. Likizo wapo hapa, wengine wapo
South Africa.
ya South Africa. Yule mtoto wangu yule yuko South Africa.
Bado yuko South Africa.
Yupo kule mpaka leo.
Mitonyo inaendelea kuingia.
Vicenti bwana, unafikiri kuna hela hiyo ya kujidai sana? Si haba tu ile. Siku moja moja tu akikumbuka fresh. Unajua namwambia mtoto yeye afanikiwe yeye. Sio wewe unataka kulalia lalia. Sasa hapo utakonda. Sasa sipoleta tena unaanza tena. Shenzi wewe. Uko wapi? Sasa sangia hata wewe mzazi wako hujamtimizia vile. Ila wewe ndio unataka utimiziwe sana. Na yeye ana majukumu yake na yeye.
Kwa ni kumwachia afanye mambo yake.
Unamwachia siku moja moja atakumbuka. Mimi kwa sababu watoto wangu nao kama rafiki zangu. Umeona yule alipiga simu sio muda mrefu hapa. Yule anaishi Vikindu. Yule wa kike. Na mwanae yuko likizo hapa. Haya, sasa anapiga simu pale ampeleke shule. Jumamosi mdogo wake ata ampeleke kule, ampeleke shule. Tumecheka pale nini, tunaongea pale. Yaani kama rafiki zangu. Nitaishi vizuri lakini unaanza kukaba kaba sasa. Ukipiga simu inaweza kuwa isipokelewe baba za juzi tu hapa.
Sawa. Tunamuona Kingwendu saizi anaigiza. Lakini pia Senga mara moja moja tunaona anaigiza tena yeye. Kina Bambo, kina Mtanga hawa ni wa zamani enzi zenu. Wewe hatukuoni.
Unajua kuna kipindi fulani, unajua sisi tulivyo hivi, kila mtu ana namna yake. Kuna wengine wanaweza akakaa karibu karibu ile. Akakaa karibu karibu, sasa vipi huko? Unaona? Unajua kuna watu mpaka wanapiga simu kwa marafiki zao fulani, bwana huko vipi? Hakuna harusi harusi huko? Hao wote uliowataja ni wadogo kwangu mimi. Wadogo kwa umri kabisa, yani niseme yani ni wadogo zangu kabisa wa mwisho si au wengine hao. Umeelewa? Ukaondoa Senga karibu yangu. Halafu pia yani hata kwenye sanaa wao walikuwa washabiki zangu wengine waliowataja. Wakati mimi nafanya sanaa za kusikika kwenye masikio, sio kuona enzi hizo. Sasa mimi niko tofauti sana. Nishafanya sana hiyo kazi sana. Mimi sina haja ya kwenda eti nianze kunyatia mahala kula. Mimi niko tayari kuvumilia njaa mpaka wewe angalau kama na kisani chako cha ubwabwa niletee tu kama unanihurumia. Lakini mambo ya kwanza kugonga milango siwezi. Umeona? Sasa kuna namna ya kuingia katika hizi sanaa, kuna namna. Mimi sijawahi kuomba sanaa kazi sehemu yoyote. Tangu nilivyoanza sanaa, nimekuambia kwanza kufanya sanaa yenyewe nimekuja kushauriwa tu. Muonekano wangu naonekana kama msanii, nija kushauriwa. Kwa hiyo tangu nilivyoshauriwa nikaingia kwenye sanaa, sijawahi kwenda kuomba sehemu kikundi wala chochote kile. Umeelewa? Yaani nina bahati tu hiyo, watu wananifikiriaga tu wananifuata, ushaelewa? Kwa sababu shughuli zetu hizi za sanaa zina mambo mabaya sana. Mtu anaweza kukuita akataka ufanye vipande kwake, lakini sasa yeye kwa mfano mimi sionekani. Atakuja mtu sio anakuja kwa ajili anakuona wewe unajua sana. Anakuja kama inavyoonekana. Anakuja kama kukwambia wewe akusaidie ili uonekane. Sasa kweli atakupa maslahi huyo? Si atakusaidia tu senti fulani. Sasa mimi sitaki hivyo vitu kabisa. Kama unakuja kwanza mimi usinipigie simu kama una kazi, una kazi. Sasa mimi mkubwa mzima niwe sina kazi. Nitakwambia ndio nina kazi. Ukiniuliza una kazi, nikwambia nina kazi. Unajua tulitaka sijui pale ucheze hata shilingi ngapi, nina kazi. Kwa hiyo unaniuliza mimi nina kazi una maana gani sasa? Wewe niambie mimi nina kazi yangu nataka hivi na hivi na hivi. Lakini unaniuliza nina kazi ina maana wewe unataka kunidhulumu au sio? Kwa Kwa sababu kama mimi nikisema sina kazi na maana wewe si ndio nisaidie. Utaambia cheza pande vile nikupe shilingi 100. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaanza kwa wanacheza lakini maslahi yakawa madogo kuliko siku za nyuma. Badala ya kupanda unashuka zaidi. Kuanza kujipendekeza kwenda kutafuta kufanyaje sijui. Hizo ni kazi za kisheria sana. Unajua sanaa wakati fulani watu wanaifanya kazi tu ya hivyo hivyo, sio ya kisheria sana. Katika kazi zingine ukiajiriwa jeshi sinajulikana mshahara shilingi ngapi? Mshahara wa kima cha chini shilingi fulani. Sielewa. Renki ikipanda itakuwa sio vipi, lakini hasa kima cha chini cha mshahara wa serikali inajulikana. Sielewa. Kwa ndio maana watu wanaandika mabarua, wanaenda kuomba kazi. Ni anajua sasa mimi mshahara wangu unakuwa si wa serikali. Ukiondoa wale wataalamu. Sasa kazi zetu za sanaa, mtu anaanza kukuita ukacheze tu akusaidie basi uonekane.
Maslahi madogo.
Maslahi hujui tu shilingi ngapi. Unaelewa? Na wakati ni msanii unajulikana sana ni msanii, unaelewa? Sana maana mimi huwezi kaniona bila mpangilio. Mimi kuonekana ama nionekane kwa mpangilio. Basi hata ikiwa ndogo kisi tumepatana. Ujue mkipanana. Hata siku moja usiseme umepunjwa. Ndio maana kuna wengine wacheza mpira, wanamuziki na wanasema mimi natoka hapa nimepunjwa. Wewe unapunjwa ulikuwa wapi?